Jopo la utatuzi wa mizozo la tume ya IEBC limepuzilia mbali rufaa ya kumzuia seneta Johnson Sakaja kugombea kiti cha ugavana cha kaunti ya Nairobi. Jopo hilo limesema halina mamlaka ya kuamua kuhusu uhalali wa shahada ya Sakaja wala kuthibitisha stakabadhi zake za masomo. Jopo hilo pia limemuidhinisha Wavinya Ndeti kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Machakos.
Seneta Johnson Sakaja amepata afueni baada ya tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kusema itamruhusu kugombea kiti cha ugavana cha kaunti ya Nairobi.
I am a law-abiding citizen. I'm a public servant as the current senator of Nairobi, and we shall abide by all the provisions of the law. I am glad that we've been vindicated. We stand qualified. We have the requisite qualifications to run for the office of Governor of Nairobi.
Imekuwa ni wiki moja ya vuta ni kuvute kwa Sakaja, huku akikabiliana na kile anachoamini kuwa vizingiti alivyowekewa ili kumzuia kutoa uongozi wa kaunti ya Nairobi.
Our faith remains unshakable, our march is unstoppable, and our victory will be inevitable.
Mnamo Jumatano, tume ya elimu ya vyuo vikuu ilimwagiza Sakaja kufika mbele yake kesho akiwa na orodha ya vitu 14 vinavyohitajika ili kuthibitisha shahada ya sayansi ya usimamizi aliyopata kutoka chuo kikuu cha TIM nchini Uganda. Jopo la utatuzi wa mizozo la tume ya IEBC pia imemwidhinisha Wavinya Ndeti ambaye azma yake ya kuwania ugavana wa kaunti ya Machakos ilipingwa kwa kutiliwa shaka kwa stakabadhi zake za masomo.
Sasa nawaambia leteni ingine tumalizane na nyinyi, na mimi siwaogopi, na tarehe 9 mwezi wa 8 nitawaangusha chini pajichore kamtu.
Wakati huo huo, jopo hilo limetupilia mbali rufaa ya mwaniaji wa kiti cha useneta cha kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa. Karungo hakuidhinishwa na tume ya IEBC kugombea kiti hicho kwa sababu aliachishwa kazi na bunge la kaunti ya Kiambu.
So we are dissatisfied with that decision, and we shall be moving to the High Court tomorrow for review of that decision, because Mr. Karungo believes that the commission cannot be a judge in its own cause.
Lakini huku Ndeti na Sakaja wakipata afueni, uchunguzi unaendelea wa kubainisha iwapo tume ya IEBC ilifanya makosa katika kuwaidhinisha kugombea viti hivyo. Nikiripotia Darubini, mimi ni Elvis Otieno.